Sogea sogea huko.
Leo ni siku njema, Mungu wetu ni mwema kabisa. Amen. Yesu akasema, je, maneno haya yanawakuaza? Amen. Naomba tumshangilie tena Bwana. Leo ni siku njema na Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Ambao tulianza pamoja siku ya Ijumaa, tumeendelea kumwona Yesu wa Nazareti, si ndio hiyo? Amen.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo kwa kusudi hili tunaendelea na ujumbe wetu kwa ajili ya nyakati za mwisho. Amen. Na Mungu wetu ni mwaminifu kabisa. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4, sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 23. Ule mstari wa 23 mmoja tu nisome huo. Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo saa ipo. Narudia tena, lakini saa inakuja, koma, nayo sasa ipo, koma, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kituo. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Libarikiwe jina la Simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Tukiendelea ule mstari wa 24 unasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amina.
Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen.
Amen.
Na kama nilivyozungumza na wewe kwamba tuko kwenye ujumbe unaohusiana na nyakati za mwisho, na ndio ujumbe tunaotembea nao sehemu zote. Kila neno ambalo tuna uwezo wa kulisoma linahusiana na mwanadamu anayeishi kwenye siku za mwisho. Amen.
Amen.
Anasema saa yaja na sasa ipo, wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, na Baba anawatafuta watu kama hao. Haleluya.
Amina.
Unajua, acha ule mchezo wa kuabudu maadamu unaabudu. Sawa? Aliyesababisha ujumbe huu utufikie hapa ni mwanamke Msamaria. Biblia inasema ilikuwa Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda mjini kwenda kununua chakula, Biblia inasema hivi kwamba walipokwenda mjini, yeye akaondoka akaenda kwenye kisima. Amen. Alipofika kwenye kisima cha Yakobo, yaani kile kisima kilichimbwa na Yakobo, na yale maji hayakuweza kukauka hata siku moja.
Sasa Biblia inasema imepata saa 6 mchana, Yesu ameketi vivi hivi kwenye kile kisima cha Yakobo. Biblia inasema hivi, mwanamke Msamaria akaja kuteka maji katika mazingira ya kile kisima. Neno la Mungu linasema Yesu akamwambia yule mwanamke, nipe maji ninywe. Sijui kama tunaelewana. Yule mwanamke akasema, mbona hapana shirika kati ya Wayahudi na Wasamaria? Imekuwaje Myahudi kuomba maji kwa mwanamke Msamaria? Maana Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawawezi kuelewana. Amen. Imekuwaje Myahudi kuomba maji kwa mwanamke Msamaria? Lakini Yesu akaongea naye neno moja, akasema, laiti ungalijua karama ya Mungu, yeye akuombaye maji ungalimuomba yeye, na yeye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akasema, hata kama, lakini mbona huna kitu cha kutekea haya maji? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini kitu gani kilichoendelea? Yule mwanamke akasema, nipe maji hayo nisione kiu tena. Yesu akasema, nenda kamwite mumeo. Wacha.
Hapo sasa.
Yule mwanamke alichokitazama akasema, sina mume. Yesu akasema, umesema vema kwamba huna mume, maana unao watano, hata uliye naye sasa uliyemwacha sio wa kwako. Ukisikia mtu nguvu zinamwishia, ndo hapo. Hata leo hii kwa wale wanaofanya dhambi, acha lile tendo tunaloweza kuzungumzia la kwamba kwani mlinikamata. Leo hii mtu akueleze aseme ulikuwa na fulani maeneo fulani na nguo zako ni nguo fulani ndani yako, unafikiri hutaishi hapo?
Unapoteza ramani.
Akasema sina mume. Akasema umesema vema, maana wote unaowacharaza sita, watano hao na wasita, hakuna iliyo halali yako. Yule mwanamke akasema, Bwana, yamkini unabii. Akasema, mama sana ni sadiki, sadiki. Maana yake kubaliana, hakuna mtu awezaye kuvijua mambo yaliyo kwenye moyo isipokuwa Simba wa kabila la Yuda. Huna sehemu yoyote ya kwenda, yuko anayefunua uchi wa mioyo ya watu, anaianika hadharani. Amemwanika yule mwanamke mpaka la kusema hana. Anasema yamkini unabii. Akasema, mama sadiki. Akaanza kuongea yule mwanamke kwamba baba zetu walisema huko Yerusalemu na huko milimani ni sehemu ya kuabudia. Yesu akasema, mnaabudu msichokijua. Mnaabudu msichokijua. Huwezi ukawa na wanaume watano na uliye naye sasa mpaka sasa tena unasema mnaabudu. Mnaabudu msichokijua. Hawezi kuabudiwa Mungu na dhambi wewe. Hawezi. Ndipo Yesu akasema mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho. Na huyo mwanamke ndiye aliyesababisha uandikwe ujumbe na Simba wa kabila la Yuda. Yesu akajua ili niandike barua kwa kanisa la leo, kwanza nikutane na kahaba mmoja ili apige makahaba wote duniani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, akasema Bwana, baba zetu walisema huko milimani na huko Yerusalemu ndio sehemu ya kwenda kuabudia.
Yesu akasema mnaabudu msichokijua. Haleluya. Ndipo akaanza kuongea maneno haya, akasema saa ipo, maana yake wakati umefika na wakati unakuja. Saa yaja na sasa ipo. Waabuduo halisi, waabuduo halisi, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hawataangalia mazingira ya kusumbuliwa kwenye ndoa, hawataangalia mazingira ya usumbufu wa dhambi, hawataangalia usumbufu wa maisha. Waabuduo halisi hawana kipindi kigumu, hawana kipindi cha dhiki, hawana kipindi cha majaribu. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hey, na Baba na watafuta watu kama hao washirikiane kuabudu. Anataka wakutane, muabudu na muabudiwa, waongee pamoja, wazungumze pamoja katika safari ya kwenda mbinguni. Anawatafuta waabuduo halisi, wasiotaka kujitetea, wasiohitaji kujieleza, wasio na sababu, wasio na uzuri kwamba yasingekuwa maisha ningemtumikia Mungu. Hawataki hao ambao wanasema isingekuwa ndoa ningemtafuta Mungu. Hawahitaji hao ambao wanasema kama maisha yasingekuwa magumu ningetembea na Mungu. Hawahitaji hao. Anawatafuta waabuduo halisi, kwamba ni kipindi kigumu, kwamba ni kipindi cha raha. Anawatafuta waabuduo halisi, azungumze nao hasa kwa ajili ya siku za mwisho. Sikia, mnaabudu madhehebu, hamumwabudu Yesu. Kama mngemwabudu Yesu, hakuna ambaye angetenda dhambi, hakuna. Na ndio maana mnasifiwa na viongozi wenu kwenye madini, madhehebu yenu, lakini sijaona Yesu akiwasifia. Waabuduo halisi, yaani kwenye nyakati za mwisho anawatafuta waabuduo halisi wakutane kati ya mwabudiwa na mwabudu. Mwabudu ni mimi, mwabudiwa ni Simba wa kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti. Ndipo akasema Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nazungumza swala la kumaanisha kanisa liko serious, kanisa haliko serious. Waabuduo halisi, unisikilize. Kama unaishi kwenye nyakati tunazoishi, usiangalie mazingira, angalia kuabudu. Usiangalie dhambi inayofanyika, angalia kuabudu. Usipambane na aliyeanguka, Angalia kuabudu. Hata magari tunayosafiri, likianguka gari hata lichinje watu, tunaweza tukashuka tukawaangalia tu tukasema wamekufa jamani. Pengine tuangalie aliye hai, tukikuta kuna aliye hai tunamweleza dereva, amsha gari twende, twende, maana si wenyewe tuko safarini, hatujajua kitakachotokea mbele. Waabuduo halisi. Ukikuta watu hawamaanishi kuhusu Mungu, endelea na safari, endelea na safari. Na ndio maana miaka tunayoishi, Yesu anatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu Baba katika roho na kweli. Ndio maana akasema saa yaja na sasa ipo, waabuduo halisi, waliomaanisha, walio serious, wasiohitaji kusikia kitu chochote, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Pamoja na maanguko, pamoja na dhambi zinazofanyika, wala hazituhusu. Kinachotuhusu ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Swala la watu kutenda dhambi hawajaanza leo. Nisikilize, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hivi unanielewa ninachozungumza? Yule mwanamke akaongeza kuongea neno, akasema najua ya kwamba yuaja Masihi, naye atakapokuja atatufunulia kweli yote. Akasema mama, ni sadiki, yeye unayeongea naye ndo Masia mwenyewe, hayuko Masia mwingine. Waabudu halisi, waombaji halisi, wachungaji halisi, wahubiri halisi, wainjilisti halisi, mitume halisi, washirika halisi, waombaji halisi, wanaoabudu halisi, watamwabudu Simba wa kabila la Yuda katika roho na kweli, hasa kwenye siku za mwisho ambazo zimejaa maasi.
Amen.
Yesu anaenda kutoka na watu hapa watakaofanya mambo kuwa serious. Umeangalia mume wako vyatosha, umeangalia mke wako vyatosha, umemwangalia mchungaji vyatosha. Vita ya madhehebu, watu wanagombana, wanaachana. Usikubali kumwasi Yesu wa Nazareti. Na ndio maana hata kama umeondoka kwenye kanisa lolote lile, umejiunga na kanisa lingine, usihukumiwe kwa dhambi yoyote. Hata wakisema muasi, waasi wao. Ndio maana hapa hajasema wanaohama madhehebu, anasema waabuduo halisi. Unaweza ukakutana na kero ya askofu aliye mbele yako, pengine nalewa, pengine nazini. Kuhama sio dhambi, unajisalimisha. Na kueleza mimi kama ni dhambi, wewe ubaki, mimi nibaki, wewe ukaingia mbinguni badala ya nafsi yangu. Kama ni dhambi, wache watu kuwatishia. Kipindi hiki
Ama kweli.
uwe na amani katika siku za maisha yako,
Amen.
kwa sababu kuna mambo mengine mtu akihama dhehebu anasema wewe ni muasi.
Tunakuhitaji siku moja uje ufanye huduma kwetu. Nasema niko kumwabudu Baba. Swala la dhehebu acha likae. Mniache.
Amina.
Mimi kichwa changu kimefungwa waya za umeme. Na ndio maana siogopi chochote. Kiguse kama hujaungua. Unajua mnamwabudu Mungu katika ulegevu. Ndio maana ndoa ikikusumbua tu kidogo unasema mchungaji, nimeona hata wokovu uache. Uache wokovu kwa ajili ya mwanaume. Haujajua unayemwabudu. Hujajua. Hujajua aliyekuumba, hujajua. Maana hilo kopo lako mlikutana njiani. Na hawezi kukuacha. Waabuduo halisi hawataangalia mwanaume ameongeza mwanamke mwingine, hayawahusu. Waabuduo halisi hawataangalia mwanaume ameongeza watatu, halimuhusu. Waabuduo halisi, maana anaangalia anakokwenda, haangalia alichokipata njiani. Waabuduo halisi.
Yeah.
Na ndio maana mume wako akioa mke wa pili, sema kwa mujibu wa Biblia ninayosoma, inasema wanawake saba watang'ang'ania mwanaume mmoja, unamweleza bado sita.
Hey! Hapo lazima nyoke. Hey.
Hauko serious na Yesu wewe. Ukoje kwa ajili ya ujinga wa akili za mume wako hizo zimeungua fuse. Wewe acha mchezo wewe. Waabuduo halisi, waombaji halisi,
Yeah.
wahubiri halisi. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza tu pale, usisome wala nini. Biblia inasema hivi, na siku za mwisho wanawake saba watamng'ang'ania mwanaume mmoja, wakisema tutakula vya kwetu, tukupunguzie gharama, tutakuvalisha, tutakulisha.
Bure.
Swala la kulala usihangaike.
Hey, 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 hey. Kaswigo.
Wewe unaona matakataka kama yako kuhangaika sasa hivi.
Matakataka. Yeah.
Ndio maana saa hizi kuna dakika, sio dakika nyingi, nimesikia kichaa mmoja alisi mwanamke. Wewe unalisi mashamba au unalisi mwanamke, huna akili. Kama ana ugonjwa wa ukimwi. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Baba na watafuta watu kama hao afanye kazi pamoja nao. Waombaji halisi. Mama, kama uko hapa, funga moyo injili ya transformer. Safari ni ndefu, hatujidai iye hitaji gari hewa. Usifanye mchezo. Umeambiwa mengi, umesikia mengi. Funga moyo, kaza moyo wako. Tunakokwenda ni kugumu. Kama utachanganyikiwa na huyo mwanaume mwanamke aliyeoa mume wako wa pili, tunakokwenda na bado timiza wajibu wa neno. Wanawake saba watamng'ang'ania mwenye suruali mmoja. Lakini pamoja na hayo, Biblia inasema waabuduo halisi, wasiojichanganya, wasio na mawaa. Mbingu zinasema amina, malaika wanasema amina, na wanakuja wanapiga saluti. Jenerali anapita, Tunataka wamama wasimame kwenye siku za mwisho. Tunataka mabinti wasimame kwenye siku za mwisho. Tunahitaji vijana wa kiume wasimame kwenye siku za mwisho.
Amen.
Wanayemwabudu wamaanishe.
Yes.
Kati ya wana wa dunia wabaki kule, wana wa Mungu wabaki huku. Iwe serious. Kifanyike kitu chenye maana. Mbingu ziseme amina wanangu. Hiyo ndo vita. Vita tunayopambana nayo duniani, hata jeshi la dunia, hata lingekuwa jeshi la Amerika haliwezi kupambana vita tunayopambana. Vita ya kiroho ni ngumu. Vita ya kiroho ni ngumu. Usifanye mchezo. Kwa nini wabunge wamegoma kuokoka? Wakiokoka wanaenda kufia bungeni. Vita ya kiroho ni ngumu. Usiombe uoga, unaambiwa. Tunakula lakini tunaendelea kukonda, utafikiria hatuli. Vita tunayopambana nayo, silaha tulizozibeba ni nzito. Vita ya kiroho usifanye mchezo. Hata mume wako anapokusumbua, ile uko kwenye vita, unapaswa uishinde. Isikushinde. Hata kama wewe ni mwanaume, mke wako ni jeuri, uko kwenye vita, inakupasa uishinde. Waabuduo halisi, waombaji halisi, wahubiri halisi, manabii halisi, wachungaji halisi, kuwapata leo. Saa ipo, saa yaja na sasa ipo, ambayo waabuduo halisi. Kuna neno linaitwa halisi.
Halisi.
Watu hawajaelewa. Kuna kitu kinaitwa halisi. Maana yake kimebeba washirika halisi, wanafunzi halisi, waombaji halisi, manabii halisi, wainjilisti halisi, walimu halisi. Yaani limebeba sura zote, limehifadhi humu kwamba waabuduo halisi, haijalishi wa kike wala wa kiume, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, pamoja na kuongezeka dhambi, pamoja na kuongezeka maasi, waabuduo halisi. Yaani ambao wakipita hapa wakikaguliwa wanakuta hawana hatia, wanasema pita mkubwa na sauti juu. Akipita hapa wanasema pita, huna doa wala dosari, pita. Na hao ndo wanahitaji Yesu wa Nazareti. Sisi ndo anatuhitaji Yesu wa Nazareti ili tukutane kati ya mwabudiwa na mwabudu. Hata hivi wote ambao mmebeba vitoto mgongoni, mlianguka wakati mko kwenye wokovu. Hayo makosa yatakuwa yanakulilia kila siku, kila siku. Pengine kama ulimkuta mwanamke wakati wote ni wapagani, kama mwanamke ulivutwa na mpagani na ameanza kuja kanisani, yeye ana usalama kuliko wewe. Maana wewe umeonyesha umefeli mtihani.
Yeye hajafanya.
Na ndio maana watu wanafanya mchezo huku, sio kuabudu, huku ni kusali. Unaenda wapi? Naenda kusali.
Sali.
Nazungumza kuabudu.
Wamedhamiria kwenda mbinguni wala hawezi kuvuta kama gani. Unajua vile mnavyorudi makanisani utafikiri ni kama mna usalama. Wewe niambie, una nguvu yoyote ya kushinda?
Haya.
Waabudu halisi. Na ndio maana Mungu anatafuta vijana. Kwenye ujana ukishindwa kuweka msingi wa kufa mtu, huwezi kufaulu safari yako. Hakuna anachopambana nacho shetani kama kwenye ujana. Na mimi nakueleza kama kanisa. Juzi wanasema muwe wenye kuomba, leo muwe wenye kuomba, kesho muwe wenye kuomba.
Kuomba. Kuomba.
Kama sio muombaji, eti mwaka huu, mwaka 2021 nataka nianze mambo mapya na Yesu, namshukuru Baba kwa kweli yote ya nyuma. Na sasa mchungaji, nimeamua kama ukuamua mwaka jana, Yesu sio wa mwaka huu. Kwa Biblia kabisa unasoma hana mwanzo wala hana mwisho. Wanasema kama mwaka jana hayo sijui mnayapata wapi? Nao huu ni wa mazungumzo huu. Ndio maana Biblia inasema waabudu halisi. Maana yake kuabudu ni safari endelevu, mapumziko Sayuni.
Mm.
Ndio maana vibinti havitetemeki, vijana hawatetemeki.
Mm.
Anastahili kuabudiwa Simba wa kabila la Yuda kwenye siku za mwisho.
Amen.
Waabuduo halisi, wasiotoa mavazi yao. Wanasema ni shetani tu, kwa kweli nisingefanya dhambi hii, kwa kweli ni shetani. Alafu na watu wanawasaidia kwamba ila shetani amewahi kulala na mwanamke.
Poki. Ah, manye.
Sasa kama ulilala na shetani, kwa nini usimzae shetani?
Hey.
Anataka waabuduo halisi. Nyie wakusema bahati mbaya tu wataki. Eti dhambi nilifanya bahati mbaya. Wa bahati mbaya Yesu hawahitaji huko. Anasema waabuduo halisi, wasio na madoa, wasio na makunyanzi, wasio na vidaka. Kidaka cha moyoni ni kibaya, usiombe. Na ndio maana kuna mchungaji mmoja wakati amemwacha mke wake, ameoa mwanamke mwingine, wakajaribu kuleta vitisho. Unajua tumesema sisi kwamba sasa anayebisha nani? Hatupingani na nyie. Neno linasema na watafuta waabuduo halisi ambao hawatapambana na neno, watasema neno limetumwa kushinda na tutalisikiliza neno, lakini sio watu. Sema unavyoweza kusema, fainali siku Yesu atakapokuja, hapo ndio itakuwa patashika nguo kuchanika.
Yeah. Amina. Amina.
Sema uwezavyo kusema.
Mm.
Kuna mchungaji mmoja kule Kiwea kwetu, yule mchungaji alikuwa anahubiri Injili. Unaifahamu Injili?
Ah, eh.
Mke wake amemsumbua kichwa. Ukweli tunaona makosa yako kwa mke, kwa sababu kadri unavyotumika ndivyo linakuwepo jiwe la kukusumbua. Shetani atakutumia wengi, atakutumia ambaye mnalala wote kitanda kimoja. Sasa hapo ndio utajulikana kwamba ni mwabudu halisi au ni mwabudu feki.
Eh.
Kipimo cha kuvuka hilo daraja tutakusubiri hapo,
Mm.
maana mambo ya ndani yakianza kusumbua hayana siku mbili wala tatu, miaka inakatika. Sasa hapo ndo utajulikana ni mwabudu halisi au ni mwabudu feki. Kipimo kitakuja kwenye majaribu. Yule mchungaji akaenda kwa mabisho, unajua mimi kwa kweli mke wangu, mke wake wamemwita, wamejaribu kusuluhisha. Mwanamke anachomoka utafikiri mcharuko. Yeye samatisha wote.
Wanasema sasa kama baraza la maaskofu tumekaa, oa mwingine. Ila Biblia inakataza. Yaani Biblia haina sababu, nikueleze. Yaani hata kama ndoa itasumbua kiasi gani, hata kama mke wako umemfumania, Biblia haina sababu. Nenda uendako.
Hey.
Nenda uendako, ujambazi mnaoufanya mtalipwa wenyewe mitini. Ila nenda uendako, neno linavyosema tutalifuata hivi. Neno halitafuata ushauri wetu. Sisi tunahitaji tulifuate neno. Na ndio walivyotegeshea wanaume waabuduo halisi.
Mm.
Yule mchungaji akasema sisi ndio tumesema. We baba, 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 hao wanakupoteza hao, hao ni watu hao baba. Baba, mimi nakueleza hivi, utakapofika kwenye kipindi hiki nitakusumbua. Awapi we? Tena mimi napataga mashambulizi makali kupita kawaida. Nyie ni mashahidi mpaka Sapanda hii yote ilijua kwamba Godi ana corona. Sasa nikasema jamani. Nikasema sasa mambo kama haya yakimkuta mwabudu juu juu, si hataondoka na.
Hey. Yanabeba.
Na mimi nikawatokea siku moja nikasema Mungu alikuwa anawaeleza kwamba mimi ni baba yenu. Wakasema unaona katoto waka tena. Yaani sisi tuna miaka 70 80 ni mabishi. Nikasema mimi ni baba yenu. Kwa sababu yoyote uliyenisema maana yake mimi niko juu yako. Kwa sababu ukishindwa na mtu ina maana uwe mtumwa wa yule aliyekushinda.
Mm.
Nikaongea na yule, nazungumza haya. Wakati naelezwa yule mchungaji alipuuzia mbali, akaenda akachagua kabinti kadogo kadogo, akamwacha yule nani yule mwanamke. Basi wamefunga harusi kama mnavyojua shamra shamra za watu, wanashangilia, wanasema ni halali, ni halali, ilikusumbua sana, kwa kweli umejikomboa.
Ehe.
Naye anasema namshukuru Mungu, lakini Mungu anasema waabudu halisi hawataenda kushoto wala kulia. Yule baba ajitahidi kuhubiri tena, anashangaa injili inashuka. Ajitahidi, ajitahidi, inashuka. Ajitahidi, anajikuta anakonda na injili imepotea. Unaweza ukafanya dhambi leo, itakutafuna zaidi ya miaka 20.
Mm.
Sasa hivi watu wanakushabikia, unajua Mungu ni mwenye rehema. Kwanza wanaosema Mungu ni mwenye rehema ni wapumbavu na wapumbavu. Wanaokushabikia ni wapumbavu na wewe mwenyewe ni mpumbavu.
Mhm. Babu.
Maana mpumbavu umesema moyoni hakuna Mungu. Neno mpumbavu sio tusi.
Mm.
Yule mchungaji sasa amekonda. Nasema angalia sasa. Mambo yamemsumbua, yamemsumbua. Amekonda. Kale kabinti kamekimbia. Amerudi kwa mke wake kama mshirika aliyekuwa mchungaji, aliyevalishwa kofia ya heshima. Yule mwanamke naye alivyokuta tu mume wake amefunga na mwanamke mwingine, akafungua kanisa. Na wake je, ni vichawi?
Hey. Hey.
Yaani amesubiri ameanguka ndo anaenda kujitetea. Baba, yale yaliisha kwa kweli nani? Tayari shetani amenyofoa injili. Gari hata likiwa zuri kama injili hamna injili ndo gari.
Afungwa kanisa.
Na ndio maana mtumishi alivyofundisha jana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko chemchemi za uzima zinakotokea huko. Ukifanya dhambi na maana unachinjwa moyo. Maana ukichinjwa moyo, mawasiliano ya kwenye roho, ya kwenye nafsi, vyote vinakufa, ili unabaki na pagara nje sasa. Anamshukuru Mungu kwa kweli, saa hizi Mungu ameniinua. Ni sawa na kuku iliyochinjwa kichwa, iangalie mwanzoni inavyoruka. Mbona utasema ila yeye inaenda wapi? Huyo huyo inaruka ruka tu, inaruka ruka, baadaye ndio inapoa. Ndivyo alivyochoka ambavyo yuko kuwachinja watu. Ukirudi kanisa.
Humu kama umeanguka, nikueleze hivi, moja mbinguni huendi. Naongea mimi kama neno lisemavyo. Wewe acheni mchezo. Kwani kipindi unaenda kufanya dhambi hukuoni? Hayuko Roho Mtakatifu aliyekukataza? Waabuduo halisi. Hakuna mtu asiyejaribiwa. Binti mpaka amefikisha miaka 25, ujue kwamba huyo ni kamanda, anastahili heshima zake. Kwa sababu kuna vibinti tu vina miaka 14 vimetoa nguo zao, vimeenda kuzini, vimerudi tena kuabudu. Nani ameonyeshwa? Sasa hivi watu wamejaa na miradi ya viazi kichwani, nani aonyeshwe na ujinga wako? Tunatafuta waabudu halisi, waombaji halisi, waliojitunza halisi, ambao wahitaji kutoa ushuhuda kwamba sikujiona. Kama ndio hivyo dhambi ya uzinzi, kila mmoja atakuwa anasema sikujiona, kila mmoja sikujiona, kila mmoja sikujiona. Mtajikuta mmebaki na magunzi kanisani. Yaani panya inatafuna mahindi, mnasema sio mbaya kwa kweli, kwa kweli hata hii. Sasa gunzi likusaidie nini? Panya inaendelea tu kutafuna kale ka katikati, ka katikati. Na ndio maana hata ukiwa na mahindi mengi sana, panya haina shida na lile limuhindi. Maana yake shetani hana shida na mwili huu, ana shida na kambegu kao. Ndio maana hata panya yenyewe inasema huyu mtu ili asikapande haya mahindi, inachukua kale kadogo tu ndio kenye ladha. Uokovu wa mtu uko ndani, hauko kwenye mwili. Wengi mnaopanda mahindi nyie ndio mnaojua. Mdudu yeyote yule, hata kama ni maharage, yule mdudu anapekenya anaenda kuchukua cha ndani, anakuachia ile kabaraji. Kwenye mahindi na kwenye utashangaa imepekenya panya, inachukua kale ka ndani. Mahindi yako anasema baki nayo, baki nayo.
Kakoboy.
Maana yake mwili wako baki nao, maana ni udongo. Sina shida na udongo, nina shida na kitakachorudi mbinguni. Na ndio maana ukiwa na mtumishi yoyote ambaye anachunga kanisa, kama ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi, achana naye. Hey, achana naye mwanangu, hana jipya la kukufunza huyo, amefeli mtihani. Kama una mchungaji ambaye ameachana na mke, ameoa mwingine, heri kakae nyumbani, kaendelee yake kulima, haina maana. Atakufundisha nini?
Hey.
Kwa sababu injili imebeba maonyo. Aliyeshindwa maana yake hana ujumbe wa maonyo. Injili imebeba maonyo. Waabuduo halisi.
Hey. Kakwejeke. Omonga.
Wokovu usifanye mchezo wewe. Wokovu usifanye mchezo. Jana nimekueleza watu wametembea na Mungu, damu zinamwagika, yaani inakufa mili, zinaondoka roho. Waabuduo halisi. Watu wanafanya mchezo na wokovu. Mume wako anatakiwa ajivunie wewe, hata akikaa miaka 2 Dar es Salaam, ajivunie tu. Mkiongea usema mume wangu wala haina shida, ugonjwa anaoanguka nao sasa naye kwa mimi huwa na amani na Roho Mtakatifu ni shahidi. Ukimtamkia hivyo baba na amani yote huko. Waabudu halisi. Unaweza ukatembea na Yesu, ukatembea na Yesu, ukatembea na Yesu. Wanadamu waliotukana baadaye wakasema hatuna la kusema mbele zako, hatuna la kusema, huna hatia. Hata tulivyosema vibaya tumekubali tunyamaze kimya. Waabuduo halisi.
Amina.
Kwenye siku za mwisho waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Waombaji wakiamua kuomba wataomba katika roho na kweli. Wahubiri wakiamua kuhubiri watahubiri katika roho na kweli. Hiki kipindi ni kipindi kibaya kupita kawaida, kinahitaji kujitoa mwanga kupita maelezo ya kutembea na Yesu wa Nazareti. Na ndio maana mnayasifia madhehebu kuliko kumtukuza Yesu wa Nazareti. Haya madhehebu mbinguni hayako, ni uchafu tu.
Yatabana nafasi kwanza. Yatabana nafasi.
Na ndio yamesababisha watu wasitembee vizuri na Mungu. Wewe angalia leo hii, ukizini kwenye kanisa hilo unakimbilia kwenye kanisa hilo hapo. Ukizini hilo hapo unakimbilia kanisa hilo hapo. Ukizini hilo unakimbilia lile pale.
Hilo pale.
Na yule anaangalia tu kukupokea. Unaruhusiwa kuhama kama huna hatia. Ukiwa na hatia hakuna utakapohamia ambapo hatia itaondoka moyoni.
Kabisa.
Ndio maana wakati Mungu anasema na mimi akasema, mwanangu, nimekupa nafasi ya kufanya kazi. Nasema hivi, ukijikita kwenye zebu wataka kufa. Jikite upande wangu nifanye kazi pamoja na wewe. Mimi popote pale naingilika. Makanisa ya TAG nimehubiri makanisa makubwa hata hivi hapa vya watoto. EAGT nimehubiri makanisa makubwa Dar es Salaam, acha ya vijana. Kila kanisa naingia. Sasa sehemu lako linasema kwenye kanisa fulani usiingie, sio mashetani hayo.
Ah, mashetani, mashetani.
Aliyekueleza kwamba umekamilika na
Ako mashetani kweli ako.
ukienda kuhubiri kwenye kanisa lingine wanasema muasi, una mashetani wewe.
Ase tasimbege pabi.
Muasi ni yupi kati ya wao uliofumaniwa na mwanamke na mimi ambaye nimeenda kuhubiri kwenye dhehebu lingine? Acha mchezo, usituletee katiba za madhehebu hapa. Hapa hatuna katiba.
Neno tu.
Waabuduo halisi. Wewe unaona watu wamefungwa kamba shingoni utafikiri ng'ombe. Kwamba kwenye kanisa lile usiingie. Mimi miguu sema kwenye kilabu vilabuni usiende. Kwenye matambiko usiende. Kuabudu mashetani usiende.
Usiende.
Kanisani. Awe acha mchezo wewe. Finali wakati Yesu anarudi kulichukua kanisa. Hapo ndio penye mapambano. Tunasema katiba za zenu hazijakusaidia kuvuka daraja. Waabuduo halisi. Nazungumza na kanisa hapa. Waabuduo halisi. Waombaji halisi. Kanisa la leo limezembea kupita kawaida. Ndio maana jana nilikuwa nawashuhudia, ni jana nilikuwa nawashuhudia. Kuna siku moja nimetembea na baskeli, nilikuwa naelekea tu nani Sumbawanga. Niko njiani, giza limefika mara nikajikuta ni kama saa 2. Nikaenda kwa mchungaji mmoja hivi. Nilienda kwa yule mchungaji wa Kipentekoste. Nikasema, baba, ninaomba na nini nilale. Mimi ni mtumishi, nimetokea Mbeya, huwa nahubiri njiani na kuwashuhudia watu habari za ufalme wa Mungu. Akaniangalia, barua iko wapi?
Kakupima.
Nikasema, angalia sasa.
Katiba.
Mtu akija kwako awage na barua. Mimi nafikiri ulitakiwa uwe na Roho Mtakatifu wa kuangalia ndani, maana kuna majambazi anakuja na barua. Uwe na kioo cha Roho Mtakatifu kumjua huyu mtu ni mbaya au ni mwema. Sasa ndiye mnasema barua.
Fikiri inasaidia.
Nikasema sina barua. Akasema nitakuaminije? Moyoni nikasema angalia sasa makopo ambayo Yesu ametuachia. Kwa sababu hata ukilala usiku Lazima uone kuna jambo limetendeka, kwamba nimeota ndoto, kuna mgeni anakuja kwenye mji huu, lakini yuko hivi, alafu atavaa nguo hivi, akivaa tai yuko hivi. Kwa hiyo hata anapokuja anasema hey, sisi ndio sisi ambao Yesu anasema waabuduo halisi. Yaani tunajua jambo kabla ya kufika. Sasa wewe unasema nataka barua. Maana yake kanisa halina macho, kanisa halina taa. Nikaingia ndani, akawa anaongea na watu, nikakaa kwenye nani, kwenye kochi lake. Basi nikajieleza. Baada ya kujieleza, akasema oh, sawa. Nikasema naweza nikasaidika maji ya kuoga? Akasema sawa. Lakini alichokifanya, nyumba yake ilikuwa kubwa, akaniondoa akaja kunilaza kanisani, alafu akanifungia kwa nje, kwamba kama kutaonekana kubomoa asikie. Waabuduo halisi, waombaji halisi hawatakuwa na bahati mbaya, hawatakuwa na jambo litakalowapiga chini.
Ah, huyo alikuwa muuaji huyo.
Sasa saa 11 na madakika yamefika, nikafika dirishani. Hey, mchungaji, baba mchungaji, baba kumekucha, naomba msaada unifungulie. Akaja akanifungulia. Alivyonifungulia, kuna vitu Mungu alisema naye kitandani wakati amelala. Aliteseka, aliumia, aliumia kupita kawaida. Akakuta namwelezea historia zote za Zeburao zote. Aliumia mke wake akasema, baba, naomba hii hela ikusaidie njiani. Nikasema, mama, hapa nilipo nina hela, hiyo kwenye simu nina hela, ila nimefika kwenye kituo ambacho siwezi kulala guest, nina hela nyingi.
Usipime.
Akasema, baba naomba. Nikasema hapana, na kuomba hapana. Waabuduo halisi watajua huyu ni mwenye haki, watajua huyu ni mwenye dhambi, watajua huyu ni mwizi, watajua huyu ni mhubiri. Waabuduo halisi walijaribu kunisindikiza wajibaraguze katika maongezi, nikasema Mungu amani, watu wa Mungu. Natembea barabarani na baskeli, nashangaa wananipigia simu, mtumishi umefika? Nasema nimefika salama, au nimefika Sumbawanga, nimeingia kwenye kanisa la kwao lile lile tena.
Eh, mchungaji huyo hatari.
Nazungumza haya kwa ajili ya kanisa. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na Mungu atakusaidia katika siku za maisha yako. Jitahidi kutembea na Yesu. Yesu anakuja kulichukua kanisa, na ndio maana Biblia inasema kwa Amosi 8:11 anasema, na siku hizo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya chakula, nitaleta kiu, si kiu ya maji, kuyakosa maneno ya uzima, chakula cha roho. Neno la Mungu limepotea, uwezo wa neno kupenya. Injili ingehubiriwa yenye maonyo. Aliyezini mtokeze dirishani, kama kichwa kitagoma, piga nyundo, toke nje. Kanisa lingekaa mguu sawa, kanisa lingesafiri salama. Weacheni mchezo nyie, waabuduo halisi, hata kama wakina ni Pengo sijui ni Bukuku sijui ni nani yule mwingine wa EAGT, kama watawahurumia hapa, nendeni mkauze pombe, haina haja ya kumwabudu.
Kanda pakute maji moto.
Haina haja.
Mama yangu eh.
Uhitaji na njaa ya neno imewafanya watu waendelee kufanya dhambi. Neno, shughuli za dunia limefyonza neno, masumbufu ya maisha yamefyonza neno, mahangaiko ya ulimwengu
Kabisa.
Eti wazee mnasemaje? Unajua kuna mtu yule amekuja mara tatu kuniomba nyumbani. Lakini ukweli wanaongea vizuri. Maana angekuwa anasema sijui Yesu anasemaje. Sasa hivi wanasema wazee mnasemaje? Fulani alirudi nyuma.
Hey.
Huyu alianguka mnamtegemea nyie. Sisi kwenye ufalme wetu hata msipokuwepo. Neno la Mungu linasema hata msiponiabudu, hata msiponiimbia, nitaamuru mawe. Maana yake utegemei wewe, wewe ni wa nyongeza. Kanisa linafanya mchezo. Na ndio maana hapa mimi sijawahi kukuhubiria kwamba hey, geuka leo, geuka leo, geuka mwaka 2021, uanze na mambo mapya. Mngekuwa mnaruka mpaka kushika nguzo. Mimi kusema geuka, kama ulikuwa unashindwa mwaka jana, hata mwaka huu sio wa kwako, ni wa wenyewe, waabuduo halisi.
Amina, amina, amina.
Waabuduo halisi. Unaweza kubadilisha jambo wakati limekomaa? Huwezi kubadilisha jambo wakati limekomaa. Na ndio maana wengi walio wazee wanasema ningekuwa kijana ningehubiri injili mimi, ningekuwa kijana ila ningefanya kazi ya Mungu. Jambazi mkubwa wewe. Nani ambaye amewahi kusafiri juu juu akafika kwenye uzee bila kupitia kwenye ujana? Kwenye ujana umefanya umalaya au umekongoroka ndio unasema niokoke. Kwenda huko. Finali penye ujana ambapo mabinti wanafanya hivi, vijana na wao wanabeba. Finali penye ujana kuonyesha nguvu za maisha yako ya kiroho ni penye ujana. Kwamba tukutegwendi ndakuponile ngwe urwile kwenye uzee sasa ndo tunakupa pongezi za safari. Unawaambia watu nzuri, wanasema nani kweli ni nzuri, maana maboga mengi njiani umefanya uchafu. Wewe usifanye mchezo kusafiri na safari ya wokovu. Yaani unasafiri, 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 hata ukifika kwenye uzee. Wewe unafikiri nini kilichowasaidia watu Kulola? Kulola amehubiri injili yule baba ya kufa mtu. Leo hii waliobaki wengi wasanii tu Waswahili wale.
Kabisa.
Kulola amehubiri injili. Kwanza wote tulitakiwa tuunge sampera nyuma yake. Amehubiri injili yule baba. Unajua nini kilichomsaidia? Hakupambana na utafutaji wa hela kama wajanja wenu wao, maaskofu wenu. Wanataka watembelee gari nzito la milioni 200. Ila kazi hamna.
Hey.
Yule baba ametembea na Mungu, ametembea na Mungu, ametembea na Mungu, ametembea na Mungu. Wewe hakuna sifa nzuri ukitembea na Yesu vizuri, hata usipokuwa, hata ukiwa hata bila gari, hata ukiwa bila pikipiki, maana umelala katika Kristo. Historia ya maisha yako inaanza kuzungumzwa kwamba hey, acha yale ambayo umeenda kukutana na Yesu huko hatujui, lakini yale tuliyoyaona na kuyasikia. Hawa watumishi tu wa saizi, mara na kipikipiki haraka haraka, tena gari haraka haraka. We umetumikeje mwenzetu? Mali mbona imewahi kuliko kiwango cha kiroho. Unajua watu kutumika wameona ni kana kwamba kuchelewa vile. Na ndio maana mimi kule kwetu nikasema mimi Mungu amenipa neema bwana. Kuna watu wametangulia kununua magari ya milioni 4, 5, 10. Mimi yale magari wala sina shida nayo. Tena hata yaani hata angekwama mtu nasema chukua hata hela za mafuta hizi hapa. Kwa sababu mimi sitamani wewe. Unapotamani vitu, vitu ni sumu. Kiroho kinanyongwa na vitu.
Na ndio watu wanasema, unajua Yesu alikufa maskini ili sisi tuwe matajiri. Utajiri wa namna gani sasa? Ndio wewe unafikiri utajiri kuwa na magari, utajiri kuwa na hela. Kwa kufa kwake tumekuwa matajiri katika roho. Tumekuwa washindi. Mungu awasaidie na Mungu awakumbuke kwenye siku za maisha yetu. Lengo ni moja, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Ndiyo Bwana Sayuni, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Ndiyo Bwana Yesu Sayuni Baba, watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Bwana Yesu Sayuni Baba, watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Ndiyo Bwana
Hawatatikisika milele daima.
Watumainio Mwokozi ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Ndiyo Bwana mlima Sayuni,
Hawatatikisika milele daima.
Watumainio Yesu ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Watumainio Baba ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Watumainio Yesu ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Milele milele
Daima, daima,
hawatatikisika
milele daima.
Milele milele milele
Daima, oh daima,
hawatatikisika
milele daima.
Milele milele
Daima, daima,
hawatatikisika
sika milele daima.
Wachungaji
Daima, daima, tatikisika milele daima.
Wachungaji
Daima, daima, tikisika milele daima.
Wachungaji wachungaji
Daima, e daima, tikisika milele daima.
Na wamama
Daima, oh daima, tikisika milele daima.
Na mabinti
Daima, oh daima, tikisika milele daima.
Sayuni
Daima, daima, tikisika milele
milele milele
daima, oh daima, Milele daima.
Tukishinda ya dunia na ulimwengu,
Daima. Daima. Hawatatikisika milele daima.
Jipe moyo, Tutafika, Hawatatikisika.
Daima. Oh, daima. Tikisika milele daima.
Usife moyo, Usife moyo,
Daima. Bwana daima. Tikisika milele daima.
Usimwache Yesu, Usimwache Baba, Hawatatikisika.
Daima. Daima. Tikisika milele daima.
Wenye haki, Wenye haki,
Daima. Oh, daima. Tatikisika milele daima.
Na vijana, Na vijana,
Daima. Oh, daima. Tatikisika milele daima.
Na wababa, Na wababa,
Daima. Daima. Tatikisika milele daima.
Milele, milele, Milele,
Daima. Oh, daima. Tatikisika milele daima.
Jipe moyo, Tutafika,
Daima. Oh, daima. Tikisika milele daima.
Na wamama, Na wamama, Hawatatikisika
Daima. Eh, daima. Tikisika milele daima.
Na kanisa, Na kanisa, Hawatatikisika
Daima. Daima. Milele daima.
Milele, milele, Milele,
Daima. Daima. Tikisika milele daima.
Muombe Mungu hapo ulipo.
Baba mwenye mamlaka, Baba uliye juu, Baba mtakatifu, Mungu wetu, Baba yetu, Bwana wangu. Asante Yesu, asante Jehova, asante Yesu, asante Mungu uliye juu, Baba mwenye mamlaka, Baba mwalimu, Baba mwenye nguvu, Baba uliye juu, nahitaji mkono wako, nguvu yako Yesu, Baba mwenye mamlaka, Baba mtakatifu, Baba mwenye nguvu, Baba
Mungu wa haki na neema, utukufu wako Baba, tunalishukuru jina lako Mungu mwenye haki na neema na utukufu mwingi, libarikiwe jina lako, utukuzwe Mungu wa haki. Baba, katika jina lako wewe ni mtakatifu Mungu. Katika zama hizi Bwana unaendelea kututunza, Mungu unaendelea kutuimarisha, Bwana unaendelea kutujenga, ili katika zama hizi tuwe vyombo pia kabisa ambavyo Mungu vinakutukuza na kukuheshimu.
Baba uliye juu, Baba mtakatifu, Baba mwenye mamlaka, asante Yesu,
Mtakatifu, wewe ni Mungu Baba, katika jina tutie nguvu Bwana, katika jina lako, ili tufike katika neema ambayo
Mweleze Mungu akusaidie. Mweleze Yesu akusaidie. Fika kwenye kiwango cha kuabudu.
Uliye juu, Baba mwenye mamlaka, Baba Baba.
Yesu ni kuu, neema iliyosimama, tutie nguvu, weka mafuta yako ambayo ni Roho Mtakatifu Baba, katika jina lako Baba, wewe fanya neema sasa.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize, funika macho. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Kanisa, ukweli watu wako kupitia mambo magumu. Hiyo Mungu anajua kabla ya wewe kujua. Alijua kwamba utakapofika kwenye kipindi fulani kuna mambo yatakukuta, ila wewe hukujua. Nataka nikueleze hivi, ili neno linalozungumza waabudu halisi, maana yake watakutana na mambo magumu, watasema potelea mbali, siwezi kupoteza Yesu. Unajua kitu mpaka watu wanaendelea kufia kwenye mapito wanayopitia. Mungu anajua jaribu unalolipitia, lakini lengo ni moja tu, hujamaanisha unayemwabudu. Ungemaanisha wala usingeacha uokovu kwa ajili ya mume wako, ungemaanisha usingeacha uokovu kwa ajili ya mke wako, ungemaanisha usingeoa mwanamke mwingine kwa sababu kuna mwanamke amefanya uovu juu ya ndoa yako. Hujamaanisha unayemwabudu. Nataka nikueleze kanisa, kwa ujumbe ambao Mungu amesema na wewe kwa wiki hii, wewe ni shahidi, ni shahidi kwa yale Roho Mtakatifu aliyoyafanya juu ya maisha yako. Kuna mambo makubwa sana aliyozungumza na roho yako, aliyozungumza na nafsi yako, na ndio maana siku ya leo, siku ya mwisho hii, anasema na kwa sababu ya siku za mwisho, pamoja na maasi, pamoja na maovu, pamoja na dhambi zitakazowazunguka watu, hapo hapo mtajitwalia waabuduo halisi. Watakaoabudu hawataangalia mazingira, watakaoniabudu hawataangalia maovu, Waabudu hawataangalia ni jambo gani wanakutana nalo. Ndio maana akasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Roho ya kuvunjika moyo ikuachie kabisa, roho ya kukata tamaa ikutoke kabisa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila mmoja nyosha mikono niombe kwa ajili yako. Wewe ni Mungu, zaidi yako hayuko mwingine. Asante kwa neno lako ambalo limetembea jioni ya leo na kutukuza Simba wa kabila la Yuda. Ponya mioyo ya watu, fufua mioyo ya watu, badilisha maisha ya watu na kuinua jemedari wa vita. Neno lako kila lilipopita lilifanya kazi ya kuponya, lilifanya kazi ya kufungua watu. Asante jemedari, asante Simba wa kabila la Yuda, na kuinua kwa ajili ya kanisa hili katika mji huu, mwamba wa uzima. Asante kwa sababu neno lako ni mbegu, ikishuka lazima yote. Unaenda kufufua mioyo ya watu, unaenda kubadilisha watu, unaenda kuponya watu waliovunjika moyo, waliokata tamaa. Ponya mioyo ya watu katika mapito yote wanayopitia, na kuinua jemedari wa vita, Simba wa kabila la Yuda, kwa jina la Yesu. Na mpinga pepo na hila zake zote. Rudi nyuma shetani, achia mioyo ya watu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu akusaidie, akupe neema katika siku za mwisho, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wote tuseme amen. Shangilieni Bwana. Kuna mgonjwa katikati yetu?